Siku moja baada ya rais mpya wa Marekani Donald Trump kuapishwa, ibada maalum ilifanyika katika kanisa kuu la kitaifa la Washington. Lakini baada ya shukrani, ibada hiyo imezua hisia tofauti. Mchungaji Mariann Edgar alimtaka Trump kuonyesha huruma kwa makundi yaliyoko hatarini, hususan jamii ya wapenzi wa jinsia moja, yani LGBT na wahamiaji.
In the name of our God, I ask you to have mercy upon the people in our country who are scared now. There are gay, lesbian, and transgender children in Democratic, Republican, and independent families, some who fear for their lives. I ask you to have mercy, Mr. President, on those in our communities whose children fear that their parents will be taken away, and that you help those who are fleeing war zones and persecution in their own lands to find compassion and welcome here.
Lakini Rais Trump hakufurahishwa na hotuba kuu ya ibada hiyo. Akazungumza baadaye, alisema hakuridhishwa.
Did you like it? Did you find it exciting? Not too exciting, was it? I didn't think it was a good service, no. Thank
Je, nini maoni yako kuhusu hotuba hii ya kiongozi wa kanisa?